Karibu tuangalie kurasa za mbele katika magazeti mbalimbali leo ikiwa ni Machi 4, nini ambacho kimeandikwa, na moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwananchi.
Na Mwananchi linaandika uchaguzi Othman na Duni hapatoshi ACT wafunguka sababu za kuwania uwenyekiti, madai ya kuhujumiana, waeleza pia sababu za mvutano kuwa mkali, huku wafuasi wakizua sintofahamu kuvaana kwenye mdahalo leo. Leo utakuwa na mdahalo, na katika uchaguzi ambao unaendelea ndani ya chama hicho tayari wameshachagua viongozi kadhaa akiwemo mwenyekiti wa ngome ya vijana wa ACT Wazalendo, na leo ni mdahalo katika nafasi ya mwenyekiti. Mchuano unaonekana kuwa mkali kati ya aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho Juma Duni Haji pamoja na makamu mwenyekiti wa chama hicho Zanzibar Othman Masoud Othman ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo tutasubiri tuone, lakini hapa kuna nukuu hapa ya Juma Duni Haji anasema, kwa nini nipumzike wakati na mimi nina nguvu? Kwa nini nipumzike wakati bado nina hoja ya kuendeleza mabadiliko? Kwa nini nipumzike wakati demokrasia na katiba ya chama inaruhusu hivyo? Ameeleza sababu za yeye kutokuachia nafasi ama kutokupumzika kwa wale ambao walikuwa wanadhani kwamba labda pengine kwa umri wake angepumzika. Kwa upande wake Othman Masoud Othman anasema maono katika chama yanaeleza kuwa tunahitaji kusonga mbele zaidi baada ya kiongozi wa chama Zitto Kabwe kumaliza uongozi, na tunataka tujenge chama kwa kuonesha mifano ya mabadiliko, si hadi ajali itokee. Haya, tutaona nani atakayeibuka mshindi katika kinyang'anyiro hicho. Lakini leo ni mdahalo ambao utawakutanisha vigogo hao wa chama hicho. Wosia wa hayati Rais Mwinyi kwa familia yake. Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi asimulia alivyopewa maagizo na baba yake ambaye ni rais wa awamu ya pili hayati Ali Hassan Mwinyi, akimtaka awe msimamizi wa familia. Tumeiona pia kwenye taarifa iliyopita. Asimulia alivyojifungua barabarani. Huyu ni mkazi wa mtaa wa Kipera, kata ya Kitunda, Ilala, Dar es Salaam. Mariam Jeremia amejifungua njiani akitafuta usafiri wa kumfikisha kwenye kituo cha afya, na amesimulia simulizi hiyo inapatikana zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Taarifa nyingine ni wawili matatani TAMISEMI kwa mtandao wa wizi, 19 waliwa na mamba ziwa Victoria, 20 wajeruhiwa. Haya ni taarifa kubwa, lakini hizi ni takwimu za kipindi cha miaka mitano. Ndani ya miaka mitano watu 19 na wengine 20 wamepata ulemavu wa kudumu. Watu 19 wamefariki, 20 wamepata ulemavu wa kudumu kwa kushambuliwa na mamba wilayani Sengerema mkoani Mwanza.
Kutoka Mwananchi tuangalie gazeti lingine katika ukurasa wake wa mbele. Nipashe inaandika siri machozi ya mzee Ruksa hii, na inasema ni alipolia kwa mara ya kwanza mbele ya wanawe, usia wake kwa familia hadharani. Samia sema Profesa Janabi asipuuzwe, ndicho ambacho kimeandikwa hapo. Lakini hapa kuna taarifa kuhusiana na kitita kipya NHIF, huduma za rejea hospitali binafsi, wadau waibuka na hoja maalum, na yapo baadhi ya maoni hapa ambayo yameelezwa na wachangiaji ama wadau hao wa masuala ya afya. Na hapo ni pamoja na kile ambacho kinaendelea katika kitita hicho, lakini huduma pia ambazo wananchi wanatarajia kupata na wakati mwingine kupata changamoto kuzipokea. Nipashe inaandika kuhusiana na shirika la shtuka vifo vitokanavyo na uzazi, latoa vifaa kuvikabili, mvua ya mawe ilivyoangusha nyumba 70 na kuua kuku 300. Tumeshuhudia maafa hayo ambayo yametokea pale ambapo mvua hizi ambazo zinaambatana na mawe, upepo wakati mwingine zinaathiri makazi ya watu.
Ndio. Muhimu kufuatilia taarifa za mamlaka ya utabiri wa hali ya hewa ili kuchukua tahadhari zaidi, hasa katika yale maeneo ambayo yanaonekana ni korofi.
Ipo taarifa amenukuliwa hapo diwani akisema, mtu huyo akisema niliuza gari ili nipate fedha za uteuzi kuwania kiti cha udiwani. Kwa kina utapata katika ukurasa wa ndani nani aliyosema hayo. Lakini mfungwa adaiwa kunajisi mtoto nje ya gereza ni taarifa nyingine ambayo ipo hapo.
Sawa sawa, na nimeona taarifa hiyo ya kuhusiana na rais alichosema kwamba Profesa Janabi asipuuzwe.
Asipuuzwe.
Kuna wale watu ambao wanafanya mzaha wakidhani kwamba Profesa Janabi anatania. Yule ni mtaalam, tena mtaalamu ambaye amebobea, profesa. Kwa hiyo hoja zake ni za msingi, na ikiwa pia leo tunaangazia kuhusu unene uliopitiliza, ni vizuri pia kutilia maanani yale ambayo anasema Prof, kwa sababu ni kwa ajili ya afya zetu, ni kwa ajili ya kesho yetu. Unajua ukiwa na unene uliopitiliza it's likely ni jambo la kawaida kupata magonjwa kadha wa kadha yasiyo ya kuambukiza, kama vile pressure, kisukari na magonjwa mengine, saratani na kadhalika. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unakula kiasi kwa kiasi ambacho kinatakiwa kama anavyosema profesa. Sawa, tukiachana hiyo tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti lingine tuone kuna nini baada ya ukurasa huo wa Nipashe.
Nipashe.
Tuangalie sasa Habari Leo.
Na Habari Leo inasema Dr. Mwinyi kusimamia familia ya Mzee Ruksa ni kuzingatia wosia wa baba yake, ashukuru wema wa Samia. Ndio kubwa katika gazeti hili. Lakini Juma Duni na Masud Othman ana kwa ana hii leo ndani ya mdahalo huo ambao tayari umekwisha juza ndani ya chama hicho cha ACT Wazalendo ambao unatarajiwa kufanyika. NFRA wasema tunauza mahindi nje ya nchi tusipate hasara, yasema yanauzwa kwa ya mwaka jana na kuna akiba ya kutosha. Wamiliki wa magari waagizwa kuondoa namba za 3D ambazo zimekuwa zikiwekwa. Ni kile ambacho kimeelezwa hapo. Lakini Umi asema tumwenzi Mzee Ruksa kwa kufanya mazoezi. Polisi wafafanua kifo cha dereva mfungwa na kaya nyingine 76 za hama kule Ngorongoro.
Haya ni Habari Leo. Tutazame sasa gazeti lingine tuone kuna nini baada ya gazeti la Habari Leo. Sasa ni Zanzibar Leo ambalo linaandika Dr. Mwinyi awashukuru wa Tanzania, asema ukaribu wao umewapunguzia huzuni. Dr. Samia aandaa dua kumwombea Mzee Mwinyi, na hapo akionekana akitoa shukrani hizo. Lakini iko taarifa nyingine inayosomeka Dr. Samia kufungua mkutano wa mawaziri wa sheria wanachama wa Jumuiya ya Madola, na TMA yazitaka mamlaka na wananchi kujiandaa na mvua za masika ambazo zinaanza kunyesha mwezi Machi. Na polisi yanasa makosa 389 usalama barabarani. Na ziko pia taarifa nyingine ambazo utazipata hapo kemkem kwenye gazeti la Zanzibar Leo, gazeti ambalo linachapishwa kule visiwani Zanzibar.
Naam, kutoka hilo tugeukie sasa Majira. Kubwa, wananchi wazishukia hospitali zilizogoma, ndio taarifa kubwa kuhusiana na sakata la kitita cha bima ya NHIF. Lakini Samia aongeza hamasa kwa wanawake kuwania uongozi. Taarifa nyingine inasema mfungwa adaiwa kumbaka mtoto wa miaka 14. Ni miongoni mwa taarifa ambazo unazipata hapo ndani ya Majira. Zipo pia taarifa nyingine katika ukurasa wake wa mbele.
Haya, sawa, tutapata hapo pia hizo taarifa na tuangalie sasa gazeti lingine tukiwa tunahitimisha Uhuru.
Uhuru kubwa likisema Rais Mwinyi asimulia alivyopokea mikoba. Mshukuru Rais Samia kusimama nao bega kwa bega kuanzia kumuuguza baba yao hadi kifo. Pia awasifu madaktari wa hospitali ya Mzena kwa matibabu na kujitolea kumsaidia mzee wao. Aeleza jinsi masheikh na walimu walivyomwombea dua nyingi kipindi chote cha ugonjwa wake. Na hapo ndipo taarifa hii ambayo imesema kubwa. Lakini Pinda awataka wanawake kuimarisha vikundi. Polisi yataja chanzo ajali ya mabasi mawili. Na jela miaka 25 kwa kumwingilia mtoto mwenye miaka 8. Ni taarifa hii ambayo ipo pia katika gazeti hili la Uhuru. Sabaya akerwa walimu 6 kuhamishwa. Batilda aongoza wakazi Tabora kumwombea dua Mzee Mwinyi, na afta wasema huduma NHIF zimerejea kama Kawaida, na hichi ni chama cha wamiliki, chama cha watoa huduma binafsi za afya.
Haya, sawa. Na yako pia maeneo mengi ambayo yanasalia kuwa kumbukumbu ya Ali Hassan Mwinyi, ikiwemo uwanja wa Ali Hassan Mwinyi uliopo kule Tabora mjini, ya viwanja vikubwa, moja kati ya viwanja zaidi ya 10 ambavyo vinamilikiwa na Chama cha Mapinduzi. Lakini pia iko barabara pia Ali Hassan Mwinyi hapa Dar es Salaam, na maeneo mengine mengi ambayo yanasalia kuwa kumbukumbu ya kiongozi huyu ambaye tayari tumeshampumzisha. Lakini uzuri ni kwamba ukitaka kufahamu, juzi alikuwa anazungumza makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah akisema mengi wale ambao hawajapata nafasi ya kusoma kitabu chake cha Mzee Ruksa, Safari ya Maisha Yangu, hasa sisi vijana wadogo ama kizazi hiki ambacho tumekuwa pengine Mwinyi akiwa tayari ameshaondoka madarakani, kuna mengi sana ya kujifunza, hasa pia kufahamu historia ya nchi yetu ilipotoka.
Naam.
Sawa, tunakamilisha hivyo muda.